Fredrick Joku Wangai. Kumekuwa na traffic congestion, kumekuwa na msukumano wa magari mengi sana, na hii lori imetoka kutoka na huku juu kutoka kwa Mbera ikakuja ikakanyanga mawe na ikakanyanga container, ikapanda juu ya gorofa na ikapita na waya za stima, moto ukawaka, na sasa tunaelekea kushuhudia mambo ambayo yanatukia. Nimeshuhudia kwamba lori imepanda juu ya gorofa na inasemekana ya kwamba kuna watu wamefariki, ambapo ni ripoti ambayo tunataka kushuhudia saa hii. Na ile kitu tunataka kuomba serikali ni ya kwamba barabara ya kutoka Kamandula kuelekea Mai Mahiu iwekwe bumps, na kutoka kwa Mbera kukuja mpaka Mutarakwa iwekwe bumps na ikuwe expanded, kwa sababu hata masaa inayofika masaa ya jioni tunashuhudia kwamba hata msongamano wa magari inakuwa mingi sana. Kuna biashara mingi sana zimeharibiwa hapa Mutarakwa kwa sababu hii lori ilipokuja imegonga nyumba na hata makazi imesimama.
Majina ni Patrick Mutheji. Ni mimi nilikuwa nimetulia hapa. Nilikuwa nimekaa kwa ile kakibada. Unaona ile kakibada iko pale? Tulieni, tulieni wewe. Nilikuwa nimekaa kwa hii kakibada. Hii gari imetoka saidi ya kwa Bira.
Uliona miujiza ya Mungu.
Sasa tukiwa tumetulia pale na ile bogi ya pikipiki, si tumesikia wa hiyo lori imekuja ikakanyanga mawe.
Kama ni miujiza.
Ni kama Yesu alikuwa anarudi. Sasa ikakuja ikagonga mawe, ikaruka huko juu. Hata saa hii dere hajatolewa. Dere yako huko. Barabara wanafaa watengeneze, waweke mabali hapa.
Tulichomeka na gas.
Waweke bali hapa. Watengeneze hapa hii barabara. Kumekuwa na accident mingi sana hapa. Hata juzi ingine pale ya viatu. Ya viatu.
Zote
Unaona ya viatu hapa kukaanguka ingine ya nguo. Sasa ya leo imeanguka ya pombe. Sasa
Oh, jina zangu naitwa Kamau, Kiama Kamau. Mimi nilikuwa nimewolit pale walai, nimetulia hivi. Gari imeshuka walai, mimi nashindwa kwani watu wako na magoeni. Imeshuka, imeshuka, alafu kuja hapa hivi, mimi hadi sikuwa nadhani itapita hizi mamawe. Nilikuwa nadhani itagonga hapa, ingie ingie. Mjamaa amepiga breki, breki ifinyiki. Kwambia ameenda kama amepanda, si mnaona amepanda. Amepanda jo. Amepanda jo. Sasa jo hapa hivi huku tunaona mama weza Kenha, si watu weke highway waache kutuwekea mabump. Bump bado gari itaruka. Ai, hapa hadi kulikuwa na klabu beste. Unaona hiyo klabu? Buda, gari ilikuja kama imeingia klabu. Klabu imeingia bu. Na kuna watu ndani. Una woli, hadi unapagawa. Ve tunaonanga walai, ve tunaonanga kwa movie. Leo tumeona live live.
Njĩtagwo Njogu. But ka kungekuwa na bump pale, sasa dele angefunga funga brake, sasa angejua hata kama lori imepoteza brake, angejua venye atafanya. Sasa unajua anakuja kurealize hapa haina brake. Sasa yenye imepita.
Pressure ya brake.
Ploti mzima itahama.
Hii gari iko na pressure.
Ni hiyo imekosa. Kuna nini? Sasa ya kupiga maybe.
Ama pipe ikakatika uweze jua.
Ikakatika.
Majina yangu ni Frederick Joku Wangai. Kumekuwa na traffic congestion, kumekuwa na msukumano wa magari mengi sana, na hii lori imetoka kutoka na huku juu kutoka kwa Mbera ikakuja ikakanyanga mawe na ikakanyanga container ikapanda juu ya gorofa na ikapita na waya za stima, moto ukawaka, na sasa tunaelekea kushuhudia mambo ambayo yanatukia. Nimeshuhudia kwamba lori imepanda juu ya gorofa na inasemekana ya kwamba kuna watu wamefariki, ambapo ni ripoti ambayo tunataka kushuhudia saa hii. Na ile kitu tunataka kuomba serikali ni ya kwamba barabara ya kutoka Kamandula kuelekea Mai Mahiu iwekwe bumps, na kutoka Kwambera kukuja mpaka Mutarakwa iwekwe bumps na ikuwe expanded, kwa sababu hata masaa inayofika masaa ya jioni tunashuhudia kwamba hata msongamano wa magari inakuwa mingi sana. Kuna biashara mingi sana zimeharibiwa hapa Mutarakwa kwa sababu hii lori ilipokuja imegonga nyumba na hata makazi imesimama.
Majina ni Patrick Mugeji. Ni mimi nilikuwa nimetulia hapa, nilikuwa nimekaa kwa ile kakibada. Unaona ile kakibada iko pale? Tulieni, tulieni wewe. Nilikuwa nimekaa kwa hii kakibada. Hii gari imetoka saidi ya kwa Bira.
Uliona miujiza ya Mungu.
Sasa tukiwa tumetulia pale na ile bogi ya pikipiki, si tumesikia wa hiyo lori imekuja ikakanyanga mawe.
Kama ni miujiza.
Ni kama Yesu alikuwa anarudi. Sasa ikakuja ikagonga mawe, ikaruka huko juu. Hata saa hii dere hajatolewa. Dere yako huko. Barabara wanafaa watengeneze, waweke mabali hapa.
Tulichomeka na gas.
Waweke bali hapa. Watengeneze hapa hii barabara. Kumekuwa na accident mingi sana hapa. Hata juzi ingine pale ya viatu. Ya viatu Unaona ya viatu hapa kukaanguka ingine ya nguo. Sasa ya leo imeanguka ya pombe. Sasa
Oh, jina zangu naitwa Kamau, Kiama Kamau. Mimi nilikuwa nimewolit pale walai, nimetulia hivi. Gari imeshuka walai, mimi nashindwa kwani watu wako na magoeni. Imeshuka, imeshuka, alafu kuja hapa hivi, mimi hadi sikuwa nadhani itapita hizi mamawe. Nilikuwa nadhani itagonga hapa, ingie ingie. Mjamaa amepiga breki, breki ifinyiki. Kwambia ameenda kama amepanda, si mnaona amepanda. Amepanda jo. Amepanda jo. Sasa jo hapa hivi huku tunaona mama weza Kenha, si watu weke highway waache kutuwekea mabump. Bump bado gari itaruka. Ai, hapa hadi kulikuwa na klabu beste. Unaona hiyo klabu? Buda, gari ilikuja kama imeingia klabu. Klabu imeingia bu. Na kuna watu ndani. Una woli, hadi unapagawa. Ve tunaonanga walai, ve tunaonanga kwa movie. Leo tumeona live live.
Njĩtagwo Njogu. But ka kungekuwa na bump pale, sasa dele angefunga funga brake, sasa angejua hata kaa lori imepoteza brake, angejua venye atafanya. Sasa unajua anakuja kurealize hapa haina brake. Sasa yenye imepita.
Okay. Sawa sawa sawa.
Years.
What?
Mpaka title deed imechomekea huko. Wanawasha moto. Akawakimbiza, wakafika pale wakaingilia kwa hii msitu. Sasa akasema badala ya nikimbizane naona wanawasha moto.
No rĩu rĩ, ona ta cia gwitũ ndingĩkĩra watermark. Naka ndona kana ndingĩkwĩrĩra tondũ okorwo wĩ thithi ndũngĩrĩa. Ndo basi. Tuko hapo, tuko hapa. Eh.
Majina yangu ni Kinyanjui wa Njogu, nimetoka hapa Dharuni. Tulikuwa na huyu baba ya mtoto Limuru, tulikuwa shughuli zingine. Tukapasa tukaambiwa kwamba kwake kuna ugua na kulikuwa na mtoto ndani. Kwa hiyo yule mzee hana chochote wala chochote, hana mbele wala nyuma. Okay, tumekuja hapa tukakuta kuna watu wengi, umati uko wengi, na tukakuta nyumba imechomeka na kulikuwa na mtoto ndani. Alikuwa amejificha pale, sijui kwa nini. Wakati shule zimefungwa, ningewahimiza wazazi waangalie watoto wao. Hakuna jambo lingine.
Raino Elimu Ngugi.
Tumejaribu kuita zimamoto lakini haikuwezekana kufika hapa kwa sababu ya uharibifu wa njia. Naomba kwa serikali itushughulikie mambo ya barabara, ndivyo kukiwa na ajali kama hizi tunakuwa tunasaidika. Tumejaribu kupiga nduru lakini hatungeweza kufikia watu kwa wengi kwa sababu hakuna njia za kupitia huku.
Kwa majina yangu naitwa Wairimu Njenga. Ile imetupata hapa, tulikuwa tunatoka Masisi. Alafu tukakuja kuingia hapa, tukaona moshi. Alafu tukakuja, mimi nilikuwa wa kwanza kupiga nduru. Na watu wakaingia, bodaboda za huko Kiloi zilikunja, lakini wapi hakuna maji. Sasa tukapiga nduru, tukaambia mtoto ako kwa nyumba. Sasa tukapiga nduru. Watu walikuja wachache vijana, lakini maji hakuna. Ombi yetu kwa serikali ya kaunti tunasema kisa ikitokea kama hii, wawe wanakuja haraka. Juu kungekuwa hata watusaidie na maji na barabara. Juu kungekuwa na maji kwa kaunti hii yetu, hiyo moto wa vijana wangezima na mtoto hangechomeka. Mimi nasema wazazi tushughulikie watoto juu tunaambiwa ni vijana walichoma. Sasa wazazi namuomba tuwe tunaangalia watoto wetu juu hii mambo isifanyike tena.
Wa mwiri. No monde ndirenda kwaria kaundu karia korirwe na ningwenda kwaria ũboro wa referral system, na mondikĩrĩrie wega please. Referral system ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Social Health Authority, atĩ weũ ndũngĩthi thibitarĩ ya Kiambu level 5 ũtambĩte kwandĩkĩrwa nĩ ndagĩtarĩ ũyũ e abandi wa level 2 thibitarĩ ĩrĩa ĩ bakuhĩ nawe. No ũcio nĩgu watho ũrĩa ugĩte nĩgu tũnyibanyibie mĩraini ĩrĩa ĩ kũrĩa Kiambu level 5. Rĩrĩa mũndũ athiĩ na complications ũgakoragwa nĩ ũronwa nĩ ndagĩtarĩ iria specialized, tondu ndagĩtarĩ iria i kũrĩa level 5 nĩ ndagĩtarĩ iria ithomithĩtue gũkoragwo makĩthondeka andũ arĩa mena mũrimũ ũrĩa mũnenanene. Koguo watho ũkauga atĩrĩrĩ, weyandĩkithie thĩinĩ wa SHA, wegua homa kwanza enda kwa hii dispensary iko hapa chini, ukarorua nĩ nasi, ũkamba ũkerwa kana homa ĩcu yaku no ũthiĩ ona ũnyuĩre ndimũ, no ũthiĩ ona ũnyuĩre gatawa, no ũbore, no ndũgakuthuke Kenyatta kũrĩa ndagĩtarĩ mathomithĩtue nginya maũndũ ma kũthĩnja andũ ciongo, makathomithio ũboro wa kũthĩnja andũ ngoro, makathomithio ũboro wa kũthĩnja andũ maru. Tũnyibanyibie maũndũ ma ribaro. Ndathire kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya question and answer, mũtumia ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Kagio nĩ ndĩrathire thibitarĩ ĩno ya Abacagana ndĩrathondekwa na SHA, ndekarakara mũrimũ wakwa ũracoka, ndĩrathi private maranjĩra nyongerere mbeca, ndekarakara ndĩrauga kandĩtware Murang'a, si unajua Sagana ni karibu na Murang'a, aretwara Murang'a level 5, athire agĩkora rĩtwa rĩake rĩtĩku, akĩnjũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kasha ĩno ĩyandĩkagithia thibitarĩ cingĩ na ĩgatiga cingĩ?
Ngimwira ni wira wa referral system, ati no nginya ukorwo wandikiritwe ndui karatathi baria, na tutiandikaga maratathi matuku aya, twikagira systemuni. Uyu ndagitari o no amwire ciikagirwa systemuni. Ungithi Kenyatta ugukora ritwa riaku ri kuu, ndukwambiriria gucokia ciuria iria cioragua tene ta cia ndiũĩ twaugaga nĩ maternity icu riu ugakora marĩtwa maku me kũu. Kaũndũ kangĩ ndĩrenda kũmwĩra gaca nĩguo andũ matige kũbĩngĩcwa gũkũ, na niyo nĩ niyo twandĩkire watho ũcu. Kwa hivyo mimi ninawaambia ukweli mtupu. Kaũndũ kangĩ, thibitari ĩrĩa ĩretwa level 2 una kara ĩretwa ndũĩ kana dispensary, thibitari ĩrĩa ĩretwa level 3 na thibitari ĩrĩa ĩretwa level 4 kana sub county outpatient matiagĩrĩirwo nĩ gũkũrĩbia. Rĩu gũkũ Kiambu, and I wish the county government was here, tondu icu nĩ thibitarĩ cia county government, ndikwenda kuigua atĩ mũndũ nĩ mũrĩbie na warĩbua kuna cibu, enda uripoti kwa chief, ama hata ukuje kwa ofisi yangu, ama hata uende kwa ofisi ya CS wangu. Sisi tutashughulika kwa hiyo hospitali. Mimi mwenyewe nitakuja I inspect, nione kwa nini wanalipisha, kwa sababu rĩrĩa tũrarĩba mbeca ikathisha mbeca icu tũicokagia thibitarĩ-inĩ icu cianyu, na thibitarĩ icu cianyu ikoragwo na kamĩtĩ, na kamĩtĩ ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtwĩra ndawa iratura nĩkĩ kana gũtirĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ. Kwa hivyo kama kuna hospitali hapo karibu na kwenu, Mande mimi nataka urauke hapo, uthi urie administrator, umurie kamĩtĩ ya gũkũ nĩ ĩrĩkũ, nĩguo mũmenye kamĩtĩ ĩyo makoragwo makĩbanjetera ndawa kana cindano kana makĩbanjetera ndũi. Pesa inarudishwa kwa wananchi. Serikali ya William Samoei Ruto ni serikali open ended. Tunafanya mambo waziwazi, na ndio maana pesa inarudishwa mashinani. Hakuna pesa tunabaki nayo pale juu, tunailete hapa. Hospitali ni yako wewe na your daughter na pastor wanyu na mubia wanyu, nyuĩ nĩ mwe mwabero mathibitari acu, mukorwe kamĩtĩ mukoragwo mukiuga nĩ ndũĩ kĩagĩrĩwe nĩ kũgũrwa. Nĩ tũkũnyitanĩra andũ ma Gatũndũ, mũtikinjokerie, nĩ tũkũnyitanĩra. Nĩ mwegua ndeto mũtaramenyaga, na nĩkĩo tũkĩte gũkũ macinani, tondu ndegua CS mũrata wakwa Muso oria kana atĩ nĩ mũigagua ndeto mũkauga mũtionaga andũ. Rĩu ũyũ nĩwe Muthoni, nĩ Muthoni PS wa health, aragia ũgu, eganaga ũgu na athekaga ũgu. Vau ti bega, vau nĩ bega. Kaũndũ ka mũthia, nĩ ndĩrona PS mũrata wakwa na onokĩra. Kaũndũ ka mũthia karĩa ndĩngĩenda kũmwĩra nĩ atĩ thirikari ya William Samoei Ruto nĩ thirikari ĩranyitĩrĩra maũndũ ma mũndũ wa thĩ mũno. Ta rĩu ĩgoro tũrathire matũra-inĩ monde tũkĩsambaza maũndũ aya ma Nyota kana program ya imwana nini, na nĩ njũĩ ona imwana gũkũ Kiambu nĩ ireandĩkithirie Nyota, na Nyota makabeagwa ngiri 50. Ona wobetwe ngiri 50 ĩ kithi ndũngĩonjorithia wega, akabewa ngiri 50, akerwo athondeke biacara yake, na akerwa nekuthomithua ũrĩa biacara ĩcu ĩrathi na wega. Koguo thirikari ĩno nĩ ĩreciria mũndũ wonde katika hali yoyote. Nĩ muona kuna ma PS aba moka, PS wa sports auma aba amwĩra Kĩrigiti nekũthiria. Ũyũ Alex tũmwĩtaga energy tondu onake ndũrona bũrĩa energy nene ũgu rĩu, tondu nake athiaga agĩkagĩra thitima kila mahali. Nake Sari ũyũ tũkamwĩra atĩrĩrĩ, imwana citũ ĩ nĩ inyuire njobi mũno, onakorwo nĩ ũrainyita ĩ tũcokererie mũciĩ kuna kĩndũ gĩtagwa alternative dispute resolution.
Tucokanĩrĩre na mũciĩ twarĩrie imwana itige kũnyua bangi, itige kũnyua njobi na icoke kanithani. Nĩ tũgũcokia ciana citũ kanitha? Kamũtaranjokeria Ngai mwathani wũi. Nĩ tũgũcokia ciana kanitha? Andũ ma Gatũndũ nĩ tũgũcokia ciana kanitha? Nĩ mũnyendete? Nĩ mwendete William? Ndĩmũkethie. Aya, Bwana Yesu asifiwe na Ngai wa muoyo amũrathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ.
We mũndũ ĩrĩri.
Nĩ mwendete Sarĩ?
Thank you, PS.
Nĩ mwendete kerĩtu gaka kanyu?
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Gaka ga kuma gũkũ? Gaka ga gwĩciarĩra? Ai, kabũrĩre irũbĩ.
Thank you.
Karetete ageni aya maingĩ ũgu. Kabũrĩre irũbĩ rũngĩ. Thank you, Sally.
Thank you, thank you. Tumuhũrĩrei makobi. Ĩtũtiakena. Tumuhũrĩre. 1, 2, 3. Again. Rĩngĩ. Thank you. Thank you mũno PS. Ndĩrenda gwĩta mũndũ wa mũico amũtarĩrie in summary programs ciothe cia thirikari iria mũnene witũ Dr. William Ruto atwĩrĩte tũrute na programs iria ciothe tũrĩkĩtie. No itaneka ũguo rĩ, ndĩrenda gwĩta chairperson wa Kenya Roads, Kena ambe acokie ciũria cia bara. Madam Winnie, ũka ũcokie ciũria cia bara. Nĩ mũkwenda amũcokerie? Eti haki yanyu.
Watu wa Kera wapo kwa hema, tafadhali kuja haraka. Asante PS na PS wengine. Nitaongea tu kuhusu barabara ya hiyo nimeulizwa. Kuna barabara Kera, kujeni tafadhali. Kuna maswali hapa. Mambo ya bumps. Mambo ya bumps tumeanza mpangilio. Tumeshikana na National NTSA na DG alikuwa hapa Njau. Ako wapi DG Njau? Tumeshikana na NTSA. Tumeanza mpangilio wa road safety ambayo tutakuwa tukiangalia barabara zote katika Kenya. Kwa hivyo tuta standardize bumps. Katika shule tutaweka bumps na zebra crossing. Tumeanza kuenda kwa mashule kufanya civic education, kufunza watoto wetu kuhusu road safety. Kwa hivyo tumefocus na shule, tutaendelea na tutakuja hapa. Tuko na timu yetu iko pale, wamesikia vizuri sana maneno. Tutarudi kwa hizi shule ziko hapa, tutawafunza kutumia bumps na tutakuja tu.